Haleluya! Ninawasalimu kwa jina la Bwana. Na somo letu la siku ya leo, nimetamani tu tuwe na somo la kumshukuru Mungu. Twende tukaangalie somo linasema kumshukuru Mungu. Ni hali ya kuthamini matendo makuu, kuthamini kazi ya Mungu aliyoifanya kwenye maisha yako, aliyoifanya katika maeneo mbalimbali. Yule mtu ambaye hana shukurani, manake wakati mwingine hatambui kabisa kwamba labda kuna kazi Mungu ameifanya, kuna mkono wa Mungu umehusika. Lakini unapomshukuru Mungu, naye anajisikia vizuri kwamba kumbe kazi yangu inaonekana na inathibitika kwa watu wangu. Tutakwenda kusoma kile kitabu cha Isaya sura ya 40 mstari wa 28 mpaka wa 31. Nami nitakutangulia kusoma. Biblia inasema, je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana wa miungu, Bwana wa muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, huwaongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na waume vijana ataanguka, bali wao wamngojeao Bwana huwapa nguvu mpya. Wapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Twende tukasome kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 16. Biblia inasema, furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Msimzimishe roho, msitweze unabii, jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema, jitengeni na ubaya wa kila namna. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimependa leo tujifunze somo hili la kumshukuru Mungu kwa sababu watu wengi tunapenda kupeleka haja zetu, kupeleka maombi yetu mbele za Mungu, lakini kipengele cha kumshukuru Mungu imekuwa ni vigumu kwenye maisha yetu. Kwa nini nimesema hivi? Kuna kipindi fulani nilikuwa napitia katika wakati mgumu. Nilipokuwa napitia wakati mgumu nikiwa ninamuomba Mungu, nikasikia Mungu ananiambia ya kwamba, yani nasikia tu ndani kumshukuru Mungu. Pamoja na ule wakati mgumu ambao nilikuwa nao, nilikuwa nategemea labda nitapata majibu au nitapata maelekezo, lakini niliambiwa tu nimshukuru Mungu. Ndani yangu nasikia tu kushukuru, kushukuru, kushukuru mbele za Mungu. Ninajua hata hapa kuna mtu ambaye anapitia wakati mgumu, anapitia mazingira mengine ya kutatanisha, lakini wakati mwingine unaweza ukaingia tu kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Unamwambia Mungu asante kwa wema na fadhili zako, asante kwa yale matendo makuu ambayo umekwenda kuyatenda, kama kile kitabu cha Isaya kilivyosema kwamba fadhili zake ni za milele, akili zake hazichunguziki. Wakati mwingine sisi tunavyotazamia, kumbe yeye Mungu ana milango tofauti na vile sisi tunavyofikiria. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe unatamani kuona Mungu akikutendea katika njia hii, lakini hiyo njia ambayo unaitazama sio Mungu ambaye yeye aliikusudia. Kwa kuna wakati milango inafunguliwa, kuna wakati watu wanaachiwa huru katika hali tu ya kumshukuru Mungu.
Kwenda mbele za Mungu na kupaza sauti, kuzungumza tu ukuu wa Mungu jinsi alivyo, ukazungumza uumbaji, ukamtukuza Mungu wako aliye hai, na Mungu akaachilia uzima, akaachilia afya, akakutengenezea milango, kufanyia njia hata pasipokuwa na njia. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila wakati lazima uende mbele za Mungu kwa ajili ya kueleza shida yako. Kuna wakati unatakiwa uende tu mbele za Bwana useme, Mungu wewe ni mkuu mno, ninasema asante kwa ajili hata ya hii pumzi ambayo umenipa. Ninasema asante hata kwa ajili ya afya tu ambayo umenipa, na Mungu anakuonekania. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Sio kila wakati unaingia tu kwa kupigana vita. Sio kila wakati unaingia kwa kumwambia shetani shindwa. Unapoingia kwa kumshukuru Mungu, unamshtua ibilisi apate kujua nafasi gani kubwa ndani ya moyo wako inayotenda kazi. Unapomshukuru Mungu, anajua kwamba umempa Mungu nafasi kubwa kuliko yeye. Kwa hiyo unamdhoofisha, hawezi kuwa na ujasiri wa kuendelea kuyatesa na kuyangamiza maisha yako. Hatakuwa na hofu ya kukusogelea, maana ndani kwako kumejaa ukuu na matendo ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Bwana. Kwa hiyo tujifunze namna ya kumshukuru Mungu. Nikawa najaribu kutafakari, nikasema kanisa letu la Shalom, wakati mwingine tangu tumeanza mahali hapa haikuwa rahisi. Nilipokuwa nikiangalia historia, ilikuwa pori, ilikuwa mahali ambapo hapatamaniki, hapatazamwi. Je, kuna siku ambayo umewahi kukaa mbele za Bwana ukamtafakari ukasema kweli wewe Mungu unatenda mambo makuu na akili zako hazichunguziki? Hakuna mtu yote alifikiria kwamba labda kuna level hii naweza nikafika. Hata kwa maisha yako mwenyewe tu binafsi. Kuna mmoja alikuwa anamshukuru Mungu kwa ajili ya ndoa yake. Ni kweli haikuwa sio rahisi. Kuna wakati lazima tuchukue muda kwa ajili ya kukaa private na Mungu, kuanza kuchambua jambo moja na jambo lingine, kusema asante Mungu kwa wema na fadhili zako. Wewe unastahili kuabudiwa katika miungu yote, na Mungu atakwenda kututokea katika namna isiyo ya kawaida kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe. Sio kila wakati tunakwenda tu kulalamika mbele za Bwana. Sio kila wakati lazima tupeleke tu shida. Kuna wakati pia lazima tujidhihirishe, lazima tumwambie Bwana, ni kweli tumeona matendo yako makuu ambayo umekuwa ukiyatenda katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwingine anaweza akasema mimi siwezi nikamshukuru Mungu, au la, mimi bado sijaona. Fikiria, kuna wakati ulisafiri, Mungu huyu akakurudisha salama, ukarudi salama. Kumbuka wakati huo huo wewe uliporudi salama, kuna mwingine alipata ajali akafa pale pale. Kuna mwingine alisafiri hakurudi vyema, alikuwa kilema kuanzia siku hiyo aliyosafiri. Lakini wewe umempa nini Mungu mpaka ameweza kukurudisha salama, na mpaka siku hii ya leo tumekutana mahali hapa, una uzima, una afya njema na unamtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima tumpe shukurani Mungu wetu. Yapo mambo mengi sana aliyoyafanya kwenye maisha yetu, hata kama tukisema tuanze kuyasimulia hatuwezi kuyamaliza. Bwana asifiwe. Ili Mungu aendelee kujidhihirisha na kutenda zaidi kwenye maisha yetu, lazima tuwe na muda wa kutosha kukaa kwake, kumpazia sauti ya kwamba Bwana unastahili heshima, utukufu na dhama. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hata wakati kama ni mgumu, unapitia shida, unapitia mateso, unapitia hali ngumu, nenda kwa moyo wa shukrani mbele za Bwana. Uone kama Mungu hajakutendea, uone Mungu kama hajakufanyia kwenye maisha yako. Usiwe mtu wakati wote wa kulalamika tu machoni pa Bwana. Kuna wakati mwingine mwendee Bwana kwa uso wa tabasamu, tena wa shukurani, naye anajisikia vizuri. Kuna watu maisha yao muda wote mbele za Bwana wanaenda na vita tu, wakati wote ni vita, wakati wote ni vita. Lakini kumbe kuna vitu ambavyo Mungu kwenye Maisha yako amevifanya. Hujatoa nafasi ya kupeleka shukurani mbele zake. Uende kwa shukurani, unasema haleluya Bwana, nimekuona kwenye maisha yangu ukinitendea, ukinitetea, ukinipigania, ukinilinda, ukinionekania. Bwana, umelinda familia yangu, umelinda watoto wangu, umenitetea kazini. Kuna wengine walienda tu kazini, walivyorudi walirudi wakiwa ni vichaa, lakini mimi bado Bwana umekuwa mwema kwangu. Nimekuwa na safari nyingi, nimerudi salama. Hata wakati mwingine nilipopata ajali sikujikwaa mahali popote. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu. Tunatakiwa kwenda mbele za Mungu kwa moyo wa shukrani. Mwambie Mungu asante. Vile tunapomwambia Mungu asante, anaendelea kufungua milango zaidi. Anaendelea kupanua wigo zaidi, kwa sababu anatambua kwamba hawa watu wana akili zinawatosha. Wanatambua kuna sehemu ya nguvu yangu inafanya kazi pamoja na wao. Hawasimami kama wao. Kuna mapito uliyapitia. Kuna wakati ulitamani hata wokovu uache. Kuna wakati ulitamani hata urudi nyuma. Kuna wakati ulitamani hata kazini usiende. Lakini huyu Mungu aliendelea kupigana na wewe, aliendelea kukuinua, aliendelea kukutetea, aliendelea kukusimamisha mpaka leo umefika kwenye tarehe ya leo. Neema ya Mungu iko juu yako. Unayo kila sababu ya kusema Mungu ninakushukuru. Haleluya. Unaweza ukaangalia, wapo wengine uliokoka nao, ulianza nao safari, lakini mpaka leo hawajaendelea. Kwa nini wewe? Kwa nini wewe? Hata kwenye familia yenu mpo watoto wangapi? Ni wangapi wapo hai? Ni wangapi wanamjua Mungu? Na wewe ni wangapi katika familia yako? Mambo mangapi Mungu ameyafanya kwenye maisha yako? Natamani kila mmoja atafakari, avute hisia kwenye ufahamu wake, hata kama sio ya hapa kanisani, hata ya kwenye familia yako, hata kama sio kwenye ndoa, basi kwenye ile familia ya wazazi wako. Hesabu ni mangapi Mungu ameyafanya. Haleluya. Haleluya. Alafu mchana wa leo tumpazie Mungu sauti. Katika kumshukuru Mungu kuna vifungo vinakwenda kuachia. Katika kumshukuru Mungu kuna mapepo yanakwenda kuachia. Katika kumshukuru Mungu kuna viwango unakwenda umejifungia milango kwa sababu hauna muda wa kupeleka shukurani mbele za Mungu, ila una muda tu wa kulalamika siku zote. Wewe ni mtu tu wa kulia. Kuna wakati Mungu anatamani aone unapomwendea unatabasamu, unamwendea na zawadi za shukurani. Haleluya. Unamwambia Mungu asante, hakika wewe ni Ebeneza, unastahili. Haikuwa rahisi Bwana hata mimi kufika hapa, ni kwa mkono wako umenibeba. Na Mungu naye anafurahishwa na hizo shukurani zako. Just fikiria tu hata wewe mwenyewe umempa mtoto wako tangu labda umeanza kumsomesha, umemlea, hakuna hata siku moja alishawahi kusema, hata ukampa kitu chochote asante, akachukua tu akanyamaza, akaenda zake, akaenda kucheza. Je, kuna vitu utafikiria kwamba huyu mtoto kichaa, ana akili timamu, amechanganyikiwa, au anaona kama hichi kitu ni sijagharimia kitu chochote? Haleluya. Lazima kuna vitu vio vinaingia kwenye ufahamu. Huyu mtoto hajaweza hata kusema baba asante, hajaweza kusema mama asante, kwamba anajisikia kama ni halali yake, anajisikia kama ni haki yake. Kama mzazi unakuwa na maswali mengi. Basi kama wewe unakuwa na maswali hayo, hata Mungu ni zaidi kwetu. Anatamani siku tusiende kwa vita, tuende kwa vicheko na nderemo, tuende kwa uso wa tabasamu na amani mioyoni mwetu, tukiondoa vilio, tukiondoa machozi yote, tukasema leo Bwana tumekuja, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru kwa maana tumekuona. Hata yale ambayo bado Bwana hujayatenda, tunaamini bado utafanya, maana majira hayajafika. Tunakuamini wewe Bwana, kama umeweza kutenda hata hapa tulipofika, hata haya pia Bwana tunajua utayatenda.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Haleluya, watumishi wa Bwana. Huyo ndiyo Mungu ambaye anastahili kuabudiwa. Alafu unapojikuta unaenda mbele za Mungu, unapotoka katika ile chumba chake, unakuta unarudi una amani na vile vifungo vinakuachia. Kuna watu wana maombolezo majira yote. Majira yote hajawahi kuwa na tabasamu la amani. Hajawahi kuonyesha hata jino lake. Ni mtu wa huzuni, ni mtu wa masikitiko, ni mtu wa kuumia. Wakati mwingine anatamani hata ajiue. Anaona kama hana faida ya kuishi, haoni faida ya kuishi. Nenda mbele za Bwana na uso wa shukurani, na Bwana atakwenda kukutokea, na Mungu anakwenda kutenda vitu vya ajabu kwenye maisha yako. Bwana apewe sifa. Haleluya, watumishi wa Mungu. Wangapi wako pamoja na mimi kwamba nakwenda kumshukuru mpaka shetani ajue kwamba Mungu unayemwabudu ni Mungu wa kweli? Unapopiga kelele za shukrani mbele za Bwana, shetani automatic anaachia. Kama kuna minyororo ambayo alikuwa amekufunga, anashtuka, anaondoka ghafla. Moyoni mwako kuna amani tele, hawezi kukaa, lazima atakimbia, atatoroka. Haleluya, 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 haleluya. Natamani uingie kwenye chumba chako cha ndani. Unazijua ni vitu vingapi Mungu amekutendea wewe mwenyewe binafsi, unajua. Hakuna atakayeweza kukuwekea mikono juu yako ukamwambia Mungu nakushukuru kwa hili. Wewe mwenyewe nenda kwenye chumba cha ndani ya moyo wako, umwambie Bwana, hata hili nakushukuru. Usingekuwa wewe Bwana, mimi nisingeliweza. Haleluya. Basi simama mahali pale ulipo.
Bwana.